رمضان كريم كريم كريم.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu popote mlipo dunia nzima. Kama jinsi nilivyoahidi, ni mimi kijana wenu Said almaarufu kama Matematiki. Nimewaahidi mwezi mtukufu wa Ramadhani nitapita baadhi ya mashekh ili watupe ilmu kidogo ama watujuzi yaliyomo katika dini yetu ya Kiislamu. Nikaona si mbaya tukielekea na TV ya Platform Show ili na nyie mpate faida insha Allah. Msisahau kusubscribe channel ya Platform Show ili muwe wa kwanza kupata mawaidha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na leo nimebahatika kukutana na Sheikh ambaye kwa jina maarufu anafahamika kama Sheikh Maiti Mtarajiwa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila kuchelewa, ndugu Waislam, nafikiri tuanze moja kwa moja ndani ya dawa zetu ili tupate kufaidika insha Allah. Naam, bismillah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji katika TV hii ya Platform Show Online. Na mashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, tukuke Allah subhanahu wa ta'ala, himidiwe Rabbul Izzati wal Jalal.
Jalla jalal.
Ni mmoja Allah, hakuzaa wala hakuzaliwa, ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, hafanani na chochote mbinguni ardhini. Ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kujitegemea katika ufalme wake, hakuzaa wala hakuzaliwa, kamwe hafanani na chochote katika huyu ulimwengu. Sala na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye ambaye ni nabii ya mtume wa mwisho, hakuna mwingine aliyedai utume baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake na wote Waislamu kwa jumla watakaoshikamana na mwenendo aliotuachia Rasulul Umma, tukimwomba Allah tuweke miongoni mwao, Allahumma amin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, katika kipindi hichi tuzungumzie mambo matatu alizungumza Rasulullah, salasatu almuhlikati, mambo matatu yanayoangamiza, mambo matatu yatakayoangamiza hii jamii. Nilipekua vitabu na kukaa na kuyafikiria haya mambo aliyoyanena Mtume Muhammadin sawa na uhai wake alipozungumza, ma yantiku anil hawa illa wahyun yuha, alikuwa neni lolote, azungumzi lolote Rasulullah isipokuwa ni ujumbe rasmi, ni wahi kutoka kwake Rabbul Izzati wal Jalali. Akazungumza Mtume mambo matatu yatakayoangamiza umma wangu, na ukiyatazama katika mjitama ambao tunaishi ndani, ni kweli yanaangamiza haya mambo matatu. Anaitoa darsa Rasulullah katika masahaba zake waliousoma Uislamu kweli wa kuusoma, waliofuata Uislamu kweli wa kuufuata. Amekaa nao Mtume na wasifu masahaba akiwaambia, haza ashabika anbiya bani Israil, asili ya masahaba walivyo kwa Rasulullah, atakalolizungumza Mtume hawakulifahamu, wanamuuliza Mtume Muhammad, kwa nini utusifu hivyo ashabika anbiya bani Israil, kama mitume wa bani Israil? Akasema Mtume Muhammadin, mtaufunza Uislamu pembezoni za mji wa Maka na Madina, watautambua Uislamu, watamjua Allah subhanahu wa ta'ala mtakapozagana kutapaka ulimwengu mzima. Hakuachia hapo, Rasul akawasifu tena akisema, haza ashabika nujum, nyie maswahaba zangu ni kama sayari, ni kama nyota ziliopo mbinguni. Wanamuuliza maswahaba, ya Rasulallah, kwa nini tusifu miongoni mwa viumbe kama nyota na mwezi? Akasema Mtume Muhammadin, watasilimu watu makundi kwa makundi kupitia muamalati wenu, kupitia muasharati wenu, kupitia tabia zenu. Na ni kweli alivyosema Mtume Muhammad sallama, wakisoma biografi sira maswahaba walisilimu watu sawa na matendo. Alipopita swahaba unamwona kuzungumza kwake unauona Uislamu, kusema kwake unauona Uislamu, biashara zake Uislamu, kazi zake, yani katika maisha yake mazima, muamala wake mzima unatambulisha kikweli huyu ni Muislamu. Hivyo ndivyo alivyosifika maswahaba. Na ukitazama karne zetu, sivyo Uislamu, ima sivyo Uislamu tunavyosifika, na ima si sifa ambazo zinavyotutambulisha kwa wale ambao si Waislamu. Leo ukipita na kanzu unaitwa Mswahili, kofia, jilbabe, baibui unaitwa Mswahili. Lakini kwa nini tulijivua ile Jina la Uislamu na ile matendo mazuri, zile tabia walizokuwa nazo maswahaba, ni kutokeana ule muamala ambao tuko nao kwa sasa. Leo ni vigumu kumsifu mtu, kumpa uchamungu mtu. Ima ni vigumu kumsifu mtu ni kama sahaba Abubakar radhiallahu anhu, ni vigumu kumsifu ni kama sahaba fulani, kwa kuwa matendo ambayo tunayo si kama matendo walivyosifika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jambo la kwanza nasema Mtume Muhammad sallama katika hayo matatu yenye kuangamiza anazungumza alkhirsu. Maana alkhirsu ni pupa. Kwa lugha nyingine ya kawaida mjini unaweza kusema tamaa, hujakosea. Maana alkhirsu yani pupa. Yani mtu tukizungumza pupa ni kuzungumza katika majukumu, katika kila kitu, mtu kupupia kile kitu ambacho hauna. Vijana kutafuta uchumi sana, mtu kutaabika mpaka kufikia mtu kuiba, kutapeli, ramli na kuja kuingia kwa sababu ya pupa, mtu yapate yale maisha. Wanandoa ndani ya nyumba, alivyoishi mke na mke, mme na mke, anaona kile ambacho mke mwenzake anakipata yeye akipati, yani atam pelekesha puta mume, ile pupa ile unajikuta unakuja kusababisha kukosa ile ndoa yako, kuto kuishi salama katika huyu ulimwengu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile pupa alkhirsu. Ndugu yangu, pupa sio kitu kizuri katika huyu ulimwengu. Kile ambacho hakukuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwe, si kwa ujanja wako, ujuzi wako, elimu yako, mahiri wako, maarufu wako, huwezi kukipata kamwe. Tunaona wengi wanavyohangaika kwenda mataifa mbalimbali, vijana South Africa, wengine bakufia kule, Dubai mpaka China, wengine kufika, lakini wanakwenda na miongoni wanarudi bila kitu, walielewa alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe nchini nyumbani, iwe nyuma ya nchi, kama hajakikuandikia Allah huwezi kufa umekipata. Hiyo ni la kwanza, alkhirsu, pupa, na ndio inaangamiza leo ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hatuna mapenzi jamii yetu, hatuna umoja jamii yetu, hatuna ile miundombinu ya pamoja, kwa kuwa tumeweka tumbo mbele, maslahi ya tumbo zetu bila kuweka Uislamu mbele. Tuliweka pupa mbele ya tumbo zetu, Uislamu ndio unakuwa unadidimia, ndio mazile sifa usiku na mchana, migogoro, vurugu, shida iko kati yetu sisi jamii hii ya Uislamu, ndio maana tunaitwa jina ni la Uswahili. Ndugu zangu, pupa sio kitu kizuri. Jambo la pili akazungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akazungumza al-lisan.
Sallallahu alayhi wasallam.
Al-lisan ni ulimi. Nafikiri ulimi kila mtu anautambua. Ndugu zangu, ulimi ni kitu kizuri na ulimi ni kitu kibaya. Ulimi unaweza kukunusurisha na ulimi unaweza kukusababishia kifo. Ulimi ni kitu ambacho katika mjitama wa watu unaweza ukaishi vizuri na ulimi na unaweza ukaishi vibaya. Kwa sababu gani? Ya ulimi wako. Al-lisani, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndo yuko anawafunza, anaelimisha maswahaba zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maswahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, ni hikma ipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba binadamu, kaweka viungo viwili viwili, lakini kwenye ulimi katupa ulimi mmoja, ina maana gani? Hii ni siri kubwa na hikma yake Rabbul Izzati wal Jalali. Mtume anawaambia masahaba zake, hiyo ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Seuzi ulimi japo ingekuwa ni miwili katika viungo vya kama tunavyoona viwili viwili katika mwanadamu, tungefikishana pabaya, lakini kamoja kenye mishipa miembamba miepesi, lakini kanasababisha huyu umma kutokuwa na utulivu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada istihaza wal basmal ayuhibu ahadukum an yakula lahman ahihi mayita. Anasema Rabbul Izzati wal Jalali, nani yupo tayari anaweza kala nyama ndugu yake ni mzoga maiti? Maswahaba walipofasiriwa hii aya na Rasulul Umma, maswahaba wanamuuliza, Mtume Muhammad, nani anaweza akapendelea kula nyama ndugu yake ambaye tayari ameshafariki maiti? Ndio anawaambia Mtume Muhammad, ni pale umekaa umemteta mtu ni ulimi, umesema uongo ni ulimi, umetenda maasi ni ulimi, umetembelea maasi. Ulimi ni kitu ambacho kinakuwa kinaprovoke vingine viungo vyote, inakuwa ni namba moja katika viungo vyote vya mwili. Ukiona mguu umetenda kosa, ulimi umeanza. Macho yametenda kosa kutazama, alipita fulani, ndio uteso umeanza, ni ulimi ndio umeanza pale. Maana ulimi ni kitu kikubwa madam kama tutakichunga vizuri.
Wangapi walifariki juu ya ndimi zao kuzungumza vibaya? Wangapi leo wako magerezani kwa sababu ya ndimi zao? Wangapi leo hatuna nao, hatupo nao katika taifa letu, wapo nje ya nchi kwa sababu ya nini? Ya ulimi wao. Ndugu yangu, ulimi ni kitu kikubwa sana, maadamu tutaishi nacho vizuri, tukakitumia ipaswavyo, maneno mazuri, hata kwake Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kupata usalama.
Naam. Bado cha tatu nafikiri Sheikh ulisema ni mambo matatu inshallah.
Na hapo japo kwenye ulimi bado tulikuwa hatujamaliza kuzungumzia ulimi. Amekaa Mtume Muhammad, alikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyo ndani ya Ramadhani hii, anakuja sahaba mzee Muislam kwake Mtume, anamwambia na mabinti zangu watatu wako nyumbani, lakini ninavyowaona wameregea na swaumu, wako taabani, afya zao dhaifu, ya Rasulullah, nifanye kitu gani? Masaha ule Mtume Muhammad akamwambia yule Mwarabu, naomba nenda ukawape maneno mazuri, wasome Qur'ani, wafariji, muda unakwenda 12 wataweza kuipata iftari, watakuwa na afya nzuri. Aliporudi yule bwana kuitazama familia wale watoto wake watatu, anaona ile hali inakwenda inazidi, watoto wametaabika, swaumu yani imewakunguta kiukweli. Anarudi kwa Mtume, anamwambia hali si nzuri, naona hata kama ile 12 nimezungumza, hata saa 9 naona haitofika, hawa afya zao dhaifu, niruhusu ya Rasulullah nikawaambia waweze kula. Mtume anampa mengine maneno mazuri, nenda ukawafariji kwa wanao karibu, wasome Qur'ani, dhikri, wamtaje Allah, saa 12 watafika. Na aliporudi mara ya tatu, Mtume anamwambia nenda ukawaniletea wale mabinti zako watatu. Walivyokuja karibu na Rasulullah, anawatazama, anamwambia hawa hawana njaa, wameshiba na si swaumu inaowaregeza. Anamwagiza mmoja kati ya wakeze Rasulul Umma walete tanuri, bakuli lidogo. Aliwaambia wainamishe vichwa vyao ndani ya bakuli, wametapika vijiminofu ya nyama. Mtume anamwambia baba yake, tizama ndani ya bakuli ni nyama wametapika hawa, ni vipi utazungumza, wana njaa? Mtume akasema hawa ni wale wamekaa ndani ya siamu, ndani ya shahru Ramadhani, wamesomu, lakini kuteta ni maneno ya kusengenya.
Subhanallah.
Haswa mama zetu wanapokuwa kwenye vikundi vyao wamejumuika kwenye magenge, kwenye shuka watatu wanne, kuteta, anapita mtu azungumze hili sio kwa lile, yani utesi ndani ya Ramadhani ni mmoja inachosababisha mtu somo yake kutokupokelewa. Kwanza, na utesi si jambo lizuri, na mimi watu wenye kuchonganisha, mtu kumvulia mwenzake heshima, mtu kumkashifu mwenzake. Na akasema Mtume, ubaya zaidi ya ubaya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ubaya zaidi ya ubaya, ulimi huyu ndio unazungumza, ubaya zaidi ya ubaya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, msikie mtu amemchukua mama yake akakwenda kuzinai katika Alkaaba. Katika fikra zetu tutazungumza ni kosa la jinai likubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akazungumza hili si kosa kubwa, lakini kosa kubwa kupitia ule mtu kumkashfu, kumvulia heshima ndugu yake Muislamu, huo ni ubaya zaidi ya mtu aliyezina malaya katika Alkaaba. Ndugu yangu, ulimi ni kitu kikubwa sana, haswa ndani ya kipindi cha Ramadhani. Ulikosa ya kuzungumza, chukua Qur'ani, pekua usome. Hujui kusoma, vitabu vya dini vipo katika lugha tofauti, soma ili usipoteze muda katika ligala, katika magenge yako unazungumza mambo ya pozini. Alisani, mtu kujichunga sana ulimi. La mwisho akasema Mtume Muhammad sallama, watu kujikinga sana na shahwa za mwili. Shahwa za mwili yani matamanivu ya mwili. Vijana tunapokuwa watatu wanne tumekaa ndani ya geti tumela Ramadhani hii, wengi tunakuwa tuko busy kwenye mitandao, kwenye simu. Kuna video fulani vitapita pale venye vitakushawishi pale, unajikuta umepoteza lengo, na ili hali unajihisi niko ndani ya siamu, lakini unaandikiwa kama haukufunga wala hauna funga wewe, kwa kuwa vile vishawishi umo ndanimo kwenye kutazama kwako, kucheza chezea simu hivyo. Hayo ndio mambo matatu alizungumza Mtume, salasa almuhlikat, mambo matatu yanayoangamiza.
Naam, ndugu Waislamu, nafikiri tumepata faida kubwa sana, haswa haswa faida nimeweza kuipata mimi na nyie pia mmeipata. Alhamdulillah, tunasema na Sheikh shukran sana, na siwezi nikamwacha hivi Sheikh wangu, tunafuta kwanza pumzi kwanza, alafu aje atupe mada nyingine insha Allah ambayo itakuja kupita insha Allah.
Kesho katika somo ifuatayo insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi kwa siku ya leo, ila kwa kesho tena pia tunaendelea hapa hapa, Sheikh wetu atatupa mada nyingine inshallah, ili tuweze kunufaika vizuri zaidi.
رمضان كريم كريم كريم.